Anatamani Lazaro arudi duniani. Anasema, Mungu naomba Lazaro arudi duniani. Fikiri wewe umekufa leo, unaingia mbinguni, mbingu zinafunguka, unaona milango ya dhahabu inafunguka, alafu naona mama yako yuko jehanamu analia, anasema, mwanangu, ungeniombea nisingefika hapa mwanangu. Niko hapa mwanangu kwa sababu kuomba kwa ajili yangu. Niko hapa ukuomba kwa ajili yangu mume wangu. Niko hapa ukuomba kwa ajili yangu mtoto wangu. Unaona ndugu yangu analia yuko jehanamu, anaomboleza, anasema laiti ungeliomba kwa ajili yangu mimi ningelitubu duniani, lakini hukuomba kwa ajili yangu, lakini hukuomboleza kwa ajili yangu. Wewe ulikuwa unajiombea mwenyewe. Nataka kanisa lione umuhimu wa kuomba kwa ajili ya watu ambao wako duniani sasa, watu ambao wako kwenye baa sasa, watu ambao wamefungwa na ufalme wa giza sasa. Dunia imeoza, dunia inawayawaya kama machela, na kanisa limenyamaza, na kanisa linajiombea lenyewe, limesahau kama shetani halali. Shetani halali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaniuliza, fikiri wewe unapompenda mamako. Ashukuriwe Mungu, mimi ndo niliyemuongoza sala ya toba mama yangu. Moyo wako watazame wale watu unaowapenda, alafu watazame waliokufa na walio hai. Nataka leo walilie ndugu zako walio hai, umwambie Bwana, naomba ukaokoe mama yangu. Mungu, naomba ukaokoe mume wangu. Mungu, naomba ukaokoe ndoa yangu. Mungu, naomba ukaokoe familia yangu. Uende mbele za Mungu kaomboleze. Mungu hafurahi kifo cha wenye dhambi, lakini kanisa limenyamaza, kanisa liombi limenyamaza, linawaza mambo yake binafsi. Watu wanajiombea wenyewe, kama yule tajiri yuko jehanamu anaomba kwa ajili ya ndugu zake. Una nafasi ya kuomba wewe maadamu uko hai kwa ajili ya wazazi wako. Una nafasi ya kumwomba Mungu, una nafasi ya kumwomba Mungu, una nafasi ya kumwambia Mungu, una nafasi ya kumwambia Mungu, ninaomba, yuko mama yangu kule nyumbani, yuko dada yangu kule nyumbani. Ukaandika majina yake leo, ukaanza kuomba kwa ajili ya hayo majina na kumwambia Mungu, sifi mpaka wameokoka, sinyamazi mpaka wameokoka, sitatulia mpaka wameokoka, sitabaki kimya mpaka wameokoka. Nimekataa kwenda jehanamu, haijalishi wana miungu. Simama kwa jina la Bwana Mungu aliye hai. Yuko Mungu aliye hai, uwezo wake ni mkubwa, nguvu zake ni za ajabu. Yeye sikio lako sio zito, mkono wake sio mfupi hata ukashindwa kuokoa. Tajiri analia, anawalilia ndugu zake watano, lakini Biblia inasema Ibrahimu anasema Lazaro hawezi kuondoka hapa asipowasikiliza hao walioko duniani, basi hata angetoka wa huku kwa wafu akaenda duniani hataweza kumsikia. Mimi natamani tujue kuomba kwa ajili ya ndugu zetu. Kama yule aliye jehanamu anaweza kulia kwa ajili ya ndugu zake, wewe una nafasi kubwa ya kuomba kwa ajili ya ndugu zako. Nilimwambia mtu mmoja zamani, nilikuwa na majina matano, likiwepo na la mama yangu na ndugu zangu pamoja na wapendwa wengine mpaka leo wako hapa. Lakini nimewahi kuwa na majina nikaandika nikiwa nimetoka kuokoka, nikawa ninamlilia Mungu siku na mchana kwa ajili yao. Waliokoka wote watano ambao niliandikaga majina yao. Ninajua na wewe unaweza ukaenda mbele za Mungu na ukaandika hao ndugu zako ambao umenyamaza kimya. Unaona wanakunywa pombe, umenyamaza kimya. Unaona wanafanya dhambi, umenyamaza kimya. Unasema huyu hataki kuokoka, si hataki, amefungwa katika ufalme wa giza. Natamani nenda mbele za Mungu kaomboleze kwa ajili yao. Una nafasi wewe ya kuomba, hujaletwa hapa kama kifurushi. Mungu anaumia kwa ajili ya mtu mmoja anayepotea. Na ndio maana Yesu alikufa, aliteswa ili mimi na wewe tupate wokovu, mtu wa Mungu. Ili na wewe tujue ya kwamba Yesu aligharamia kutununua, alikuja kutununua. Kama uko mahali hapo na Mungu kwenye mzaa, kama uko mahali hapo na kuja kwa sababu ya utaratibu, ujue jehanamu ipo na mbinguni ipo. Mwambie Mungu, naomba unisaidie.
Maana ninajua jehanamu ipo na mbingu ipo. Mwambie naomba nishike mkono, natamani kuingia mbinguni. Natamani kumuona Bwana. Natamani kuingia paradiso. Natamani kumaliza kwa ushindi. Maana Mungu hatazami tulianzaje, anatazama utakavyoshinda. Ninatamani, ninatamani. Ninatamani Mungu akupe neema, kwa sababu jehanamu ipo na mbingu ipo. Ninatamani mtu wa Mungu. Ninatamani mtu wa Mungu. Nenda kamwambie Mungu, nipe kushinda, nipe kushinda. Hizi ni nyakati za uovu. Ni nyakati za uovu. Mwambie Bwana akupe kushinda. Hakuna kitu kibaya kama kumaliza vibaya, na hakuna kitu kizuri kama kumaliza vizuri. Leo hata waliookoka nao wamekuwa kama wapagani, wanakula kama wapagani, wanavaa kama wapagani, wanafanya uovu kama wapagani. Ukiwatazama uelewi kanisa ni lipi na watu wa shetani ni wapi. Huoni, maana watu wamejichanganya, wamemwacha Bwana. Kanisa limemwacha Bwana. Mimi natamani uwe serious kwa ajili ya Bwana. Mimi natamani uzamirie kwa ajili ya Bwana. Ujione wewe si kitu. Ujione si kitu. Kwa nini nataka ujione si kitu? Kuna siku utawekwa pamba kwenye pua. Utafungwa mdomo wako kwa kulazimishwa. Miguu yako itanyoshwa kwa nyundo. Mikono yako itapigwa na nyundo ili iweze kunyoka. Utawekwa mwili wako kwenye barafu. Utakaa mle kwenye barafu, utaganda kama jiwe. Utakuwa kama samaki za fresh food. Toka mle umeganda, huna uwezo wa kujieleza tena. Leo unajiona ni wa thamani kwa sababu Mungu amekupa pumzi. Hiyo pumzi ni kwa sababu ya kujiandaa. Hiyo pumzi sio kwa sababu ya kufanya dhambi. Hiyo pumzi kwa ajili ya kujiandaa. Hiyo pumzi ni kwa sababu ya kumtumikia Mungu. Hiyo pumzi ni kwa sababu upate matengenezo. Hiyo pumzi ni kwa sababu ya kusudi la Bwana. Hiyo pumzi ni kwa sababu ya kumsifu Mungu. Hiyo pumzi ni kwa sababu ya kuhubiri Injili. Nikaambiwa hubiri Injili madamu uko hai. Unakuja muda usioweza kuhubiri Injili. Utakuwa umelala kimya, hauwezi kuongea tena. Hautaonekana uzuri wako, hautaone shepu yako, haitaonekana. Mavazi yangu mazuri hayataonekana. Hata walionipenda hawatakuwa na hamu ya kuwa na mimi tena. Watasema muondoeni, ananuka. Watasema ananuka Lazaro yeo siku ya 4. Watasema ananuka, amenanuka, twendeni tukamzike. Lakini Yesu atakuwa pamoja na mimi. Lakini Yesu atakuwa pamoja na wewe. Tazame, natamani, natamani uitazame siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa. Uitazame siku ya kufa kuliko siku ya sherehe. Uiangalie siku ya kufa katika siku zote za maisha yako. Itafakari sana siku ya kufa. Tafakari sana kwamba mwendo huu nikifa leo nitakuwa wapi? Nitakuwa wapi? Kaombe kwa ajili yako, Mungu akupe kushinda. Jiombee mwenyewe, Mungu akupe kushinda. Nijiombee mwenyewe, Mungu anipe kushinda. Ombea watoto wako, ombea wazazi wako, ombea rafiki zako, ombea kadiri Mungu utakavyoweza kukusaidia kuombea. Ambaye hajaokoka nenda kaombe waokoke. Waliokoka waombe wape kushinda. Mungu awape kushinda. Mungu awape kushinda. Mungu awape kushinda. Mungu awape kushinda. Mwambie Bwana waliookoka wape kushinda. Ondoa roho ndani yako inayokufanya ushindwe. Ondoa majivuno yanayofanya ushindwe. Ondoa kiburi kinachofanya ushindwe. Ondoa hasira inayofanya ushindwe.
Mwambie Bwana, natamani kushinda, lakini dunia inanisonga, nakuta kuchoka.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio Bwana,
Baba yetu uliye mbinguni, twaomba
ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Rapa shanda rabashika kanda rabashaka
utugange mioyo, utuponye afya zetu Baba, na Roho wako Bwana tujaze.
rikanda rabakuri amasaka. Wewe ndiye Bwana. Ora masaka. Yes.
Baba yetu uliye mbinguni, twaomba utugange mioyo, utuponye afya zetu Baba, na Roho wako Bwana tujaze.
Ikeremoshika.
Ni kweli Bwana, wewe ni mkuu.
Uweza wako ni wa ajabu.
Matendo makuu Baba twayaona.
Bwana, tupe kushinda. Tupe kushinda Bwana.
Kweli
Tupe kushinda Bwana.
Oh,
wewe ni
Tupe kushinda Bwana.
ni kweli Bwana, wewe ni mkuu.
Rekanda rabokuri amasaka.
uweza wako ni wa ajabu.
Hey, yes. Oh, matendo makuu mimi nayaona.
Kwa kweli wewe ni
Robo shanda rabasaka. Kando roboshika.
Oh, ni kweli Bwana, wewe ni mkuu.
Repokoto rabasaka ndaraburi amasaka. Rekende roboshanda. Rekote roboshika ndarabasaka. Kando robosheka. Kende roboshenderebosa.
Matendo makuu Yesu twayaona.
Mungu uliye hai, lipe kanisa lako kushinda. Lipe kanisa lako kushinda.
Oh,
Na mimi Bwana nipe kushinda Bwana. Na mimi nipe kushinda Bwana.
ni kweli Bwana, wewe
Na mimi nipe kushinda. Na mimi nipe kushinda Yehova.
ni kweli Bwana, wewe
Na mimi naomba unipe kushinda. Tupe kushinda Bwana.
ni kweli Bwana, wewe
Yule tajiri akalia, yule tajiri akaomboleza, lakini maombolezo yake hayawezi kumtoa jehanamu.
ni kweli Baba, ni kweli,
Lakini maombolezo yake hayawezi kumbadilisha jehanamu.
kweli,
Na Mungu ninakusihi katika damu ya Yesu, ni saa hii Bwana, ni majira haya Bwana, ni wakati huu Bwana, nimesimama kwa hii madhabahu nikiwaombea ndugu zangu wale waliofungwa, nikiliombea kanisa lililonipa ili lipate kufika Bwana.
Baba, ni
Kandereboshakandarabasaka, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Wekamareko seketeraboseka kandereboriamasanta. Ninakulelea Bwana kwa ajili ya kanisa, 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 ninakulelea Bwana kwa ajili ya taifa la Tanzania, kwa ajili ya watu wako wa Tanzania, kwa ajili ya watu wako walioko Tanzania, kwa ajili ya mkoa wa Mbeya. Ninakulelea Rishatonaye kwa ajili ya mkoa wa Mbeya, kwa ajili ya taifa la Tanzania, maana najua iko siku Bwana ambayo haizoeleki, kila mmoja atakufa, kila mmoja atakufa na atakuja mbele zako kwenye kiti cha hukumu.
Mungu, ninaomba toba. Mungu, ninaomba toba kwa ajili ya watu wako, kwa watu wako, kwa ajili ya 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 watu wako, na taifa lako, na taifa lako, na taifa lako, na taifa lako, na watumishi wako mbalimbali. Maana wako watumishi wamechoka, wamekata tamaa, lakini naomba neema yako iende juu ya watumishi wako waliokata tamaa, waliochoka na safari. Ninaomba rehema kwa ajili yao, ninaomba rehema kwa ajili yao, ninaomba rehema kwa ajili yao. Wape nguvu mpya, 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 wape nguvu mpya katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya